Kuna watu hapo pale wanaweza kachukua viatu vyake wakavivaa.
Kwa msimu huu wana uwezo wa kuumaliza. Yeah, lakini kwa msimu unaokuja wanahitaji pia kupata ujue tofauti. Inawezekana timu ambayo imekamilika sana ina wachezaji wengi sana ambao wanacheza eneo lile la kushambulia, wana sifa nyingi nyingi sana, lakini Azizi amekuwa na sifa tofauti sana. Na sifa Azizi kubwa ya kwanza ni upatikanaji kiwanjani. Yule bwana huwa haumii ovyo ovyo.
Okay.
Ujue tunamuimba Pacome si nani, lakini Pacome upatikanaji uwanjani umekuwa ni mgumu. Msimu uliopita kaumiumia sana, msimu huu pia hivyo hivyo. Lakini Azizi mara nyingi anapatikana kiwanjani. Lakini pia kama itoshi, kwenye faida ya kiufundi Azizi amekuwa na hiyo faida sasa kwenye eneo la kuchezesha timu.
Okay.
Ni kiungo ambaye ana sifa ya kuwa playmaker, lakini wakati huo pia ana sifa ya kuwa mtengeneza nafasi. Sidhani kama kuna mchezaji kwenye kikosi cha Yanga ambaye anatengeneza nafasi nyingi za mabao kuliko Stephane Aziz Ki. Hayupo. Lazima tu atakuwa kwa maana msimu uliopita tuliona namna gani ambavyo namba zake zilikuwa ni nzuri sana kwa upande wa kufunga mabao, lakini pia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ile haikuja kwa bahati mbaya, ni sifa ambazo anazimiliki.
Kwa hiyo ile issue ya MVP kwa top scorer last season haikuwa kwa bahati mbaya.
Haikuwa kwa bahati mbaya, sio kiungo bora, ni sifa ambazo yupo nazo.
Uwezo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia kwa ambao wanasalia huoni kama hiyo unaweza kuipata.
Chama toshei pale.
Chama hiyo ile jukumu anaweza kalifanya, lakini Chama huyu ni Chama wa jioni. Chama ambaye hata Azizi asipokuwepo hapati nafasi ya kucheza.
Sio kwamba ni quote tu, mwalimu hataki kuchezesha namba 10 labda wawili au timu itakuwa amezeka.
Na sio kuna sio kuzeeka tu, yani anaelekea mwishoni. Nimebaki daraja tu. Msimu wake wa mwisho kwa Simba alikuwa na muda mwingi wa kucheza, lakini namba sikuwa pale.
Wewe mtu anaingia dakika 11 tu anafunga na assist afu wewe jamaa kaka.
Lile ni daraja. Lile ni daraja ambalo amelitengeneza, ambalo anaweza kukupa hizo moment kwa muda mfupi.
Ile mali kaka.
Lakini unaweza kusustain kwa kiwango hicho kwa msimu mzima. Kwa sababu hizo moment unazosema kwamba ameingia dakika ya 3 sio ya ngapi anafunga, au dakika 20 kacheza anafunga mabao. Hilo ni daraja lake lipo hivyo. Kwamba anakuwa na hizo nyakati. Maana yake huyo mchezaji sio wa kumtegemea.
Kwa hiyo hoja yako Yanga waingie sokoni.
Ya, kuna ulazima huo.
Kama una hofu na Pacome upatikanaji wake, Chama amesema maji ya jioni, waingie sokoni.
Lazima wafanye hivyo.
Kwa haraka haraka ni nani ambao unaona kabisa kwamba anaweza kavaa viatu vyake? Ama scouting yetu sisi huwa tunahitaji mpaka mtu asajiliwe.
Ndani ya Tanzania. Ndani ya Tanzania.
Maana leo ukisema kwamba Bruno Fernandes anaondoka Manchester United, United wamtafute mbadala wake. Kwanza lazima kutakuja na zile hesabu. United atapigwa tu sokoni.
Najua mna shida hapo kwenye ile eneo.
Yaani gharama lazima iwe kubwa. Watu wanaangalia kwamba of course una uhitaji, lakini je, huyo mtu wa hiyo matili utampata?
Uhitaji. Yes. Yeah, of course nini.
Kibongo bongo hapo unaona kama vile kuna mtu fulani anaweza kaja akavaa hivyo viatu, lakini atafanya kile kitu.
Na wakati Faisal.
Ujue brain ipo hivi kwenye timu za mpira wa miguu, viongozi wanapokuwa wanafanya sajili hasa kwenye eneo ambalo kuna mchezaji important sana aliondoka, hawasajili mchezaji kuja kuvaa viatu, hawasajili mchezaji kuja kuziba pengo, ila wanamsajili mchezaji kuja kufanya majukumu yake ambayo anapaswa kuyafanya katika eneo husika.
Okay.
Sasa hivi Yanga wakienda kusajili, na hii yani hii ni non negotiable, lazima Yanga afanye usajili kwenye dirisha kubwa. Sasa hii itabakia kwao kama wao hawana mpango, ila kwangu mimi ninavyoitazama timu naiona bado ina uhitaji wa huyo mtu, kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga kwangu sizitazami tu kama timu zinazosajili kwa ajili ya kucompete kwenye NBC Premier League. Huku wameshatoka timu ambazo zinasajili kucompete na timu kubwa barani Afrika. Unahitaji kufikia achievements kubwa barani Afrika, lazima usajili wachezaji ambao watamatch na zile timu ambazo wewe unashindana nazo. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans sasa hivi, huo uhitaji wa kusajili mtu kwenye eneo hilo wapo nao. Naamini viongozi sasa hivi wakienda kusajili mchezaji, hawatosajili mchezaji ambaye watamwambia sasa wewe utakwenda kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki, utakwenda kuziba pengo lake. Hapana. Kwanza pengo la mtu kwenye, yani pengo lako brain sasa hivi wewe ulipokuwa hapo kwenye mic la kwako tu. Ukiondoka inawezekana akaja kakaa mwingine, lakini asifanye unachokifanya wewe, the same anapokaa Wastara, anapokaa mtu mwingine. Yani hayo ndo maisha ya kawaida. The same ninavyokuwa mimi, atakapokuwa Nsajigwa, atakapokuwa Wakanda ni tofauti kabisa. Yani pengo la binadamu huwezi kuliziba, kwa sababu Azizi alikuwa na ubora wake ambao yuko nao na alikuwa pia na madhaifu yake ambayo alikuwa nayo. Kwangu binafsi all the best kwa Yanga kuweza kupata mchezaji mwingine au niseme mbadala wa Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye atakuja kucheza kwenye lile eneo. Sababu tofauti kwangu mimi binafsi naweza nikadeclare kwamba kwa toka nilipo anza kuitazama Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa nisiite NBC kwa sababu ameshapita wadhamini wengi wa hii ligi. Naweza nikasema kwamba Aziz Ki ndio kiungo wangu bora namba 10 kuwahi kutokea kwenye hii ligi.
Acha bwana.
Yes. Yeah.
Aziz Ki?
Is the best attacking midfielder that I've ever seen kwenye hii ligi.
Da.
Yeah, Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unapo
Ushai muona mtu mmoja anaitwa Haruna Moshi Boban.
sawa.
Hao wa kwako sasa.
Sasa siyasema kwake.
Sasa mimi nishasema wa kwangu.
Ulimuona Kisiga juzi hapo?
Yani hao wote unaonitajia, mimi nimeshasema wa kwangu, yani kwangu mimi
Haruna Niyonzima Fabiri ya Kizimana.
Wa kwako wewe.
binafsi, kwangu mimi binafsi Stephane Aziz Ki
Ni foreign player au wachezaji wetu wa ndani?
Kapita hapa Patrick Motesa Mafisango.
Au ni ligi kiujumla unazungumza?
Yani ligi naizungumza ligi.
Tangu ligi
Wewe?
imeanza. Ibrahim ajibu kwa dabi. Migomba.
Unaona tu.
Samahani sana, tuendelee.
Ajibu.
Tuendelee. Okay, kwa hiyo navyokutajia material.
Huyu anajibu lake, anataka tuende kwake.
Navyokutajia material, of course naheshimu ambacho sababu kwenye huu mjadala wa best number 10 kwenye ligi yetu, kama nikisema ni wareti wa kwanza na wa pili, wa kwanza Stephane Aziz Ki, wa pili Clatous Chota Chama. Yes, wako hapo. Naheshimu kwa nini, kitu gani ambacho naweza nakitofautisha kwenye hao watu wawili? Clatous Chota Chama is the best passer. Ana jicho, anaweza kaona njia ya pasi kwa wapi akaweka. Ila Stephane Aziz Ki kuna muda mimi huwa ananishangaza. Sababu mimi nikiwa naangalia mpira, namba 10 anaweza ikiwa na mpira, jicho langu linaona sehemu ya kupiga pasi ile pale.
Ndio.
Then pasi inapigwa pale, nasema yes. Azizi anapiga pasi kwenye eneo ambalo mimi mwenyewe sikutarajia kama hii pasi inaweza ikapigwa pale. Jaribu kuangalia ambavyo anairahisisha game ya Yanga. Tunazungumza hapa Yanga ambayo ili drop wakati mwanzoni mwa ligi ni kutokana na kudrop kwa Azizi. Yaani Azizi ilifikia sehemu ya kwamba yeye ndo anabeba lile jukumu zima la kuichezesha timu. Achana na Yanga ile drop msimu jana, kama unakumbuka baada ya international break, nafikiri ni ya ile ya January ile. Baada ya ligi Azizi alichelewa kurudi. Yanga ilikuwa inastaka kutengeneza nafasi kwenye zile mechi.
Baada ya AFCON.
Yes, baada ya AFCON. Na Pacome alikuwa kwenye timu, lakini Yanga ilikuwa inataka kutengeneza nafasi kwa kukosekana tu kwa huyu.
Februari pale.
Sababu Azizi inawezekana pasi ambazo utategemea wachezaji wenzake watakapokuwepo, labda Pacome akawa Maxi akawa sio nani, watazipiga kwa pamoja ndio ziende zikazalishe tukio. Yeye anaweza kaipiga pasi moja tu alafu ikaenda kuzalisha tukio. Ndivyo namna ambavyo Stephane Aziz Ki yupo. Jaribu kuangalia namna gani ambavyo ameisaidia Young Africans, ndio maana nakwambia ni usajili bora. Yanga ambayo kwa mara ya kwanza inafanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, yeye ndio ambaye alipeleka, aliwezesha safari ile ya Young Africans. Sasa hivi laiti labda kama Afrika tungekuwa tuna goal line technology, ile goli la Yanga dhidi ya Mamelodi likakubaliwa, huenda sasa hivi tungekuwa tunaizungumza Yanga ambayo imeenda kwa mara ya kwanza au timu ya kwanza kutoka Tanzania kufuzu hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League kutoka katika miguu ya huyu mwamba Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita angalia namba ambazo aliweza kuzihit kufika pale. Msimu wake wa kwanza kama unakumbuka Azizi kuna nyakati ambazo alikuwa anacheza amefunga bandage mguuni. Nilikuwa na shida, nilikuwa nahisi kama Azizi kuna kitu fulani kwenye fitness yake kilikuwa kina lack.
Okay.
Lakini ule msimu alihit 10 plus goals. Pamoja na kwamba alikuwa kuna muda Nabi alikuwa anamchezesha kama atoke winga, acheze atoke kushoto aingie ndani, sababu Fefe alikuwa kabla Fefe hajaondoka.
Pekee bado Fea hajaondoka.
Lakini angalia namna ambavyo alivyokuja kuikecha fitness yake mpaka sasa hivi tunamzungumza. Kwa hiyo kwa Yanga sitaki kuamini kwamba wanakwenda kusajili mchezaji atakwenda kuziba pengo.
Okay.
Ila kwao all the best kupata mtu ambaye, maana nishawahi kuambia hapa mashabiki wa Yanga, enjoy hizi moments ambazo mnaye Stephane Aziz Ki sasa hivi, sababu huenda akiondoka akaja mwingine, lakini asifanye kile ambacho ndio kama sasa hivi ilivyokuwa kwa Simba au kwa ikavyo itakuwa kwa timu nyingine yoyote.
Okay. Mimi bwana akisema tuingie sokoni itakuwa uongo. Maana ubavu wa kwenda kuiba watu kutoka Mamelodi sio kwenda kuiba kwa kina nani akina National Rally na kwa uongo.
Kwa nini Azizi alimtoa hali?
Ila mpaka wamsajili muhusika ndo naona Hiyo yenyewe umeona kampeni ilivyokuwa kubwa kaka, ya kwamba hawezi.
Sasa ile kampeni ilikuwa kimezoea tu. Mtu kutoka ASEC kishinda kuchukulia na Yanga.
Okay, anyway, Aziz Ki taarifa zilizopo wale Wydad wamethibitisha kumsajili na inatajwa ni mkataba wa miaka 2. Ameungana na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa pia akiwepo Nuruddin Amrabat pamoja na Hamza nani yule Hanur wameingia kwenye hicho kikosi. Ukijaribu kutizama kwa haraka haraka Young Africans kwa jicho tu lile la tatu
Yeah. Mbali onekani.
ni kama kuna reshuffle kwenye timu inaweza ikafuata baada ya msimu.
Msimu ukiisha. Lazima hiyo panga lipo.
Reshuffle itahusika.
Ipo.
Kuna wakati kwa nafuatilia tetesi. Nini? Tetesi kwamba ni kama 50-50.
Tetesi.
Leo Djigui Diarra anaondoka Young Africans. Mbadala mtampata nani wa kuvaa of course viatu vyake?
Kesho yupo.
Eti ndugu zangu, last season amekosa tuzo ya golikipa bora.
Hiyo shida. Clean sheet.
Lakini kwenye clean sheet maana ndo tulikuwa nafanya judgment. Alichukua yule wa Coastal Union.
Ley Matampi.
Ley Matampi ndiye ambaye alichukua. Japo huu msimu naye jamaa akapotea kabisa. Sijui tuzo ilikuwa ina laana ile sijui.
Na ashaondoka.
Hakuzungumza vizuri na wananchi. Lakini ukijaribu kumtizama of course Diarra performance yake maybe ali deserve Lakini mechi zile za mwisho ukaona mwalimu kama hampi tena nafasi, wakawa wanafanya rotation nini na nini.
Aligawanya gawanya sana pale, yes, muda kupotea.
Huu msimu umeanza, kesi za injury zikaa nyingi, anakosekana uwanjani nini na nini, japokuwa anatofautiana kidogo sana na nani. Anakimbizana na Musa Kamara 16 15 kitu kama hicho, kwenye clean sheet hizo nazungumzia.
Tofauti si moja tu. Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia nimemshuhudia kwenye hizi mechi mbili kama hizi tatu, anaonekana anataka kurejea tena kwenye kiwango chake. Ile awareness yake uwanjani, communication anafanya nini na nini, yani anaanza kurudi.
Yes. Narudi. Tofauti na katikati hapa.
Nini kinapaswa kufanyika kwa Yanga kwenye hiyo reshuffle? Eneo la goalkeeping ilihusike, maana Diarra bado ana mkataba na Young Africans.
Moja ya kosa ambalo Yanga hataki kulifanya ni kumwacha Djigui Diarra.
Acha bwana.
Hilo ni kosa ambalo hutaki kufanya. Unajua kuna siku nilisema tangia nianze kuangalia mpira wa Tanzania sijawahi shuhudia golikipa bora kumzidi Djigui Diarra. Mimi mteule Sajigwa sijawahi shuhudia golikipa bora kama Djigui Diarra.
Kaka tushaikuwa na kina, tushaikuwa na nani?
Unajua kuna magolikipa washakuwa wazuri sana, anaruka kama nyani, anafanya hivi, lakini kuna mabadiliko yalikuwa yakija tu ya kisayansi yanamkataa.
Mwameji ulimwona Mwameji wewe kaka?
Watu wanaimba sio De Gea na nani, yalivyokuja tu masuala ya miguu, De Gea chali.
Kwenye modern football.
Sio Courtois, alivyokuja masuala ya miguu, Courtois abaki Madrid tu, timu nyingine aendi yule. Tina Guardiola acheze. Lakini Diarra mabadiliko ya kisayansi yanamkubali.
Kwa watu wengi hata wanaochipukia unakuta wanamtaja Djigui Diarra.
Wanamtazama sana. Tulikuwa naishi hapa, alikuwa anaimba sana, lakini bado ujio wa Diarra mambo yalibadilika.
Kwamba kuna vitu nani Aishi hakuwa navyo.
Diarra amekuja kutuonesha vipo mguuni kwake. Na ukiangalia mtaani magolikipa wengi ambao wanacheza, mtu ambaye wanamtazama sana ni Djigui Diarra kuliko Aishi Manula. Si kwa bahati mbaya, ule ni ubora ambao upo nao.
Kuwa sweeper.
Kuna kitu huwa kinasema kwamba ukishakuwa tu sweeper lazima kuna eneo utakuwa fanya vizuri. Diarra anafanya save jamaa.
Sasa wanafanya na ni pasa mzuri.
Mzuri mno. Na ni mzuri kwenye mawasiliano yeye na wachezaji wake. Ameingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora msimu wa Afrika mara mbili mfululizo.
Sahihi.
Tanzania hatujawahi kushuhudia hii issue. Haijawahi kutokea. Si kwa bahati mbaya. Huyu yupo. Kipindi anakuja Yanga hakuwa golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali. Lakini amekuja kuichukua ile namba. Mpaka nenda AFCON mwaka jana.
Anatoka hii ni Malieni hizo.
Yes, Mariani kule kwao. AFCON ya mwaka jana mpaka timu yake inafika robo finali, wanakuja kutolewa na Cote d'Ivoire. Yeye ndio golikipa namba 1.
National team.
National team Mali. Sio timu ya kawaida, Mali. Yuko pale.
Kwa hiyo kucheza timu ya taifa ya Mali haikuwa ni kwa bahati mbaya.
Haikuwa kwa bahati mbaya na anacheza mpaka sasa.
Ilikuwa ni uwezo ambao alikuwa ameuonesha.
Kwa mpaka muda huu Djigui Diarra ndio golikipa bora Tanzania tangu mpira umeweza kucheza Tanzania. Haijatokea, mimi nasema.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanya maboresho lakini sio eneo la goalkeeping.
Kwa hiyo hilo kosa kote kote, hata Azizi muache Pacome utapata mwingine, lakini sio Diarra. Hawa watu hawapatikani kirahisi.
Hivi imewachukua muda sana Yanga kumpata
Wamehangaika katikati hapa kina Shikalo, sio Metacha, Metacha mpaka katoka na mashabiki wakamtoa. Wengi wamepita pita hapa. Ndio kuja kupatikana huyo mtu. Sasa piga mahesabu kutoka ile Yanga kamba tena ilivyokuwa imetulia.
Ali Mustafa Batezi na mwenzie na nini?
Njoo kwenye Nadida. Njoo kwenye hii misimu minne ambayo Shikalo, sio Metacha, wengi wengi hapo wamekuja kuja.
Deogratias Munishi.
Nani yule mkongo alikuwa anadakia miguu?
Nani Kindoki?
Baadaye mikono.
Kindoki.
Kindoki. Wamehangaika watu, sio kawaida. Sio kwamba watu walikuwa hapo humu ndani magolikipa. Wapo, lakini daraja
Ila replacement ya kina Cannavaro hii ikawa imepatikana.
mapema sana ilipatikana.
Nadia Arubwa.
Washambuliaji walihangaika lakini hawaja kampata Mayele. Kwa goalkeeper hapa palisumbua sana.
Lakini nafikiri hata fullback ya kushoto kiasi nafikiri walimpata mhusika.
Kabisa.
Maana alivyoondoka nani Oscar Joshua walipata tabu sana.
Fozo alihangaika.
Kwa Juma Abdul sitaki sana kuzungumzia kwamba walipata shida, ila nimeona watu wengi walikija wana deliver.
Kulia huku kuliendaenda. Bia kama kina Kibwana baadaye huku kulikuwa kunaenda.
Kwenye kiungo pia unakuta hawana shida sana.
Golini. Sio shida.
Baada ya kuondoka ondoka kina Telela, kina Kamsoko nani.
Wamepita Kamsoko hapa kina nani, kina Shishimbi wakaja hapa mpaka hapo kwa kina Aridi Aucho na kwingineko.
Ila eneo la goalkeeping nakuelewa.
Lakini golini mteseka yule Kindoki yule. Ile mechi na Lipuli mimi alikuwa anafurahia. Mpira ukipigwa hadaki kwa mikono, hadaki kwa miguu.
Na Brini na replacement ya goalkeeper sio tu kwa Yanga, ziangalie timu nyingi duniani zikiwa zinataka kufanya replacement ya goalkeeper. Zinaweza zikafanya msimu, yani tunaenda kuanza msimu mpya sasa hivi haba mwezi huu ni mwezi wa 8 tunaanza msimu mpya.
Ndio.
Timu zinaanza kufanya maandalizi ya kumsajili goalkeeper ambaye atakuja kuitumikia timu kwa msimu mwingine unaofuata. Waangalie United na issue ya Onana. United alianza muda mrefu tu mchakato wa kumchukua Onana.
Baada ya kuwa na sintofahamu baina ya Eric
Okay.
Na Eric na Digea.
pamoja na Uangalie sasa hivi Liverpool, mazungumzo ambayo amekuwa na Mamardashvili kutoka Valencia toka msimu uliopita amesajiliwa na toka msimu wakati unaanza huu wa 2024 25 tayari ameshasajiliwa na Liverpool. Kwa hiyo timu zinaanza kufanya, sababu eneo la goalkeeping ni eneo ambalo ukikosea tu kwenye hilo eneo ina maana wapinzani hao wakipiga imu kaka.
Okay, anyway, sasa ndugu zangu, of course kuna mechi ambazo zimechezwa pia za playoff. Kwenye hizo game ambazo zimepigwa kwa leo, upande wa championship ile
Ndio.
Geita Gold 2, Stand United 2. Mechi inayofuata tarehe 29 na Stand United atakuwa nyumbani.
Geita ameisha. Geita ameisha.
Lakini kule kwa ambao wanataka wapande kwenda championship, Reno Rangers imeshinda 2-0 dhidi ya Transcamp. TANESCO bwana wao wameshinda 3-0 dhidi ya Green Warriors.
Ile msimu huu kumepoa.
Lakini upande wa